Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa ni Jumapili ya kwanza ambaye Mungu alitaka tuweze kupatana, alikuwa na sababu kutuweka tuone Jumapili ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikuwa na kusudi jema ndio tuweze kushirikiana. Siku ya leo ambaye ni mwaka, tunataka kudedicate Sunday zingine zote. Tunataka kudedicate vision yako ya mwaka mzima. Bwana Yesu asifiwe. Na pia tunataka kuombea watoto sababu kesho wako shuleni wengine na kesho kutwa. Na ikiwa ni Jumapili ambaye Mungu ametukabidhi, ni Jumapili njema. Na ikiwa haya yote yako mbele zetu, sasa na sisi ni washindi. Ni sababu hatuwezi pewa nafasi nyingine kama hakuna jambo ambalo Mungu anataka tutende ama atutendee mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Oh, leo ni Jumapili ambaye ni ya urejesho, na siku ya leo ni mambo ambaye yalikuwa yametoroka katika maisha yetu, tutayaitisha. Ni sababu tukiwa sisi ni watu ambaye wanaamini Kristo na watu ambaye wanajua ule wanayemfuata. Wanayemfuata ni Mungu wa urejesho. Wanayemfuata ni Mungu wa kurudisha watu katika uzima. Wanayemfuata ni Mungu ambaye hurejesha mtu pahali pake. Ni sababu tumekuwa watu ambaye tunadanganyika na mambo haya na mengine, tuna lose position. Ni sababu wakati ambapo tuliokoka tulipewa njia ambaye hiyo njia ilikuwa ni njia ya msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunajikuta ya kwamba tumepotea njia, na kupotea njia sio tu kawaida. Mambo mengine hutuma mtu apotee njia, anakosa ile focus ya aliitwa na kuna kitu aliitiwa. Na kama hatujaomba mpaka tukakipata, basi lazima tujue ya kwamba kuna kazi iko mbele yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mwaka huu, sababu ni mwaka ambaye Bwana anataka kukurejeshea wokovu wako kama vile ulivyookoka ukiwa mdogo, maisha yako, utumishi wako, vitu vyako, mali yako. Ni mwaka ambaye unastahili kuweka bidii. Bidii. Bwana Yesu asifiwe. Ni sababu chochote kisipokuwa na bidii, basi hupita tu na baadaye unakuta ya kwamba haukipati. Haleluya. Kwa hivyo siku ya leo ni sababu ni siku njema ambaye pia Bwana ametukabidhi. Sunday ya leo ni Sunday ya saba. I mean date 7. Date 7 ni Sunday ya ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ikiwa ni saba ya ushindi, tutaweza kuinua siku hizo zingine kupitia hii Sunday ya leo na kuinua namba zingine ambazo zinakuja za tarehe kupitia tarehe ya siku ya leo 7. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tukiwa siku ya leo ndio tunaenda kudedicate, lazima kuwe na mambo ambaye Mungu atatunenea. Ni sababu hatuwezi ingia tu kama kwa dedication kama Mungu hajatunenea. Bwana Yesu asifiwe. Lazima na sisi tufungue nafsi kwanza, Turudi tufungue fikira zetu, tufungue mioyo yetu iweze kupenda huyo Mungu, ndiposa hata nafsi zenyewe ziweze kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni sababu saa zingine unakuta ya kwamba tunapoingia kunena ama kushiriki ama kutenda tendo la kumfuata Yesu Kristo, tunajikuta hata saa zingine hatuna zile jinsia za kusikia, za kuweza kuelewa ya kwamba wakati huu ako pamoja nasi. Tunajikuta saa zingine ni kama tuko empty. Ni sababu gani? Hatujajua kuwa kila wakati tukiwa katika njia ya jinsia zetu, hali zetu, mioyo yetu, fikira zetu na matendo yetu ikiwa inaandamana pamoja na Kristo, tutaweza kufahamu vile Kristo anavyotaka tukae katika wakati huo. Leo nataka tuende katika Mwanzo 26, tuanze pale mstari wa 15. Mwaka wa urejesho.
Mwanzo ni 26 mstari wa 15. Genesis 26 verse 15. Na vile visima vyote walivyovichimba watumwa wa baba yake siku za Abrahamu babaye, Wafilisti walikuwa wamevifukia wakavijaza kivuzi.
Yes. Bwana Yesu asifiwe. Vile visima vya Yakobo baba yake alikuwa amechimba. Bwana Yesu asifiwe. Wafilisti wakaja wakazizika, wakaweka takataka. Wakaweka takataka. Sasa hiyo maji haingetumika na mbuzi ama kukunywa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mtu anayebarikiwa ana maadui wengi. Ukisikia hauna adui, basi ujue kubarikiwa kwako ni kuchache. Bwana Yesu asifiwe. Ni mwaka wa maombi. Ni sababu Abimeleki alikuwa Mfilisti na akakuja na jeshi yake, lakini walipoangalia Isaka walimwambia hivi, wewe ondoka kwetu, tunaona una nguvu sana. Si ati alikuwa anajua vita, lakini ule Mungu wake aliyekuwa anamtumikia alimtetea. Ambia mwenzako, ni mwaka wangu wa kutetewa na Mungu. Ambia mwenzako, ni mwaka wangu wa kutetewa na Mungu. Ni sababu Bwana anasema hivi, kuna watu watakutoroka hata bila kuambia endeni. Kuna watu watakuogopa wakikuangalia kwa macho, wataona mtu ambaye hatuwezi bishana na yeye, lakini sio mali, ni nguvu za Mungu zitakuwa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Unafikiria wakati wa kale visima kuzikwa hivi ilikuwa ni kazi rahisi? Na ujue huko ni desert. Unafikiria walitumia na wakati huo chuma kuchimba naye ndio wapate maji? Unafikiria ni kazi rahisi? Inachukua miaka ngapi? Inagharimu miaka ngapi? Kisima kimoja hivi kuchimbwa. Sio kama hapa kwetu, unaingia hapa leo unaweza chimba hapa na upate maji. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninaongea na maisha ya mtu leo. Ninaongea na nyumba ya mtu leo. Ninaongea na kazi yako ile ambayo uliweza kukusanyika polepole mpaka ikafika mahali fulani, watu wakaja wakaiharibu, ukarudi zero. Siku ya leo ni sababu Bwana anasema katika maisha yako, waliozika kazi yako, Bwana amekupa ruhusa sasa. Bwana amekupa ruhusa ya kazi yako kuinuliwa tena. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Atisikia Biblia inasema basi na wewe ondoka, hatukutaki. Mfalme anasema ondoka, hatukutaki, una nguvu nyingi sana.
Unajua wakati ambapo mtu amesimama vizuri kwa Mungu na ameomba vizuri na amefanya mambo ambayo inamfurahisha Mungu, anakuaga na nguvu zingine sio za kawaida. Ninaongea kwa watu ambaye saa zingine huwa wanaenda kwa ndoto, wanajipata wanapigana, anapiga wale watu, ni kusema ni hizo nguvu za Kristo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Sasa hizo nguvu zitatiwa ndani yako. Natangaza kwa watu mwaka huu, natangaza kwako mwaka huu, na ushike hiyo ni yako. Mwaka huu hakuna kitu ambacho kitakutingisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Iwe ni magonjwa, iwe ni kazi kufilisika, hakuna kufilisika tena. Imetosha. Maadui walioweka kufilisha kazi yako, Mungu amewaondoa kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo wakati Mungu anaondoa maadui, juu ya kwamba baraka za Mungu zimeshuka. Bwana Yesu asifiwe. Twende
Mstari wa 17.
17.
Basi Isaka akatoka huko akapiga kambi katika bonde la Gerari, akakaa huko. 18.
Yes.
Isaka akarudi akavichimbua vile visima vya maji vilivyovichimba siku za Ibrahimu babaye.
Siku za baba yake.
Maana wale Wafilisti walikuwa wamevifukia baada ya kufa kwake Ibrahimu.
Yes.
Naye akaviita majina kufuata majina alivyoviita babaye.
Bwana Yesu asifiwe. Simama tusiketi tu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sio unajua biashara yako ulikuwa unahitaji? Eh? Si unakumbuka biashara ya kwanza? Pengine uliandika pale kaubao ukaita. Si unakumbuka zile gari zako ulikuwa unazihitaji? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si unakumbuka vile ulivyokuwa unaita?
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa siku ya leo ni sababu ni Bwana anatangaza. Haijalishi ni certificate unakuja kupewa. Haijalishi ni nini, ni zawadi yako. Mungu anaenda kukuinua.
Amen.
Praise the living God.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haijalishi. Unajua Abrahamu alifanya kazi nzuri. Na ndio inatuma Bwana akumbuke mtoto wake. Sababu yeye aliambiwa, chukua mwanao ukanichinjie, ukanitolee dhabihu. Hakusita, hakuuliza maswali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakunuguna, alienda kumtolea Mungu dhabihu. Bwana akamwambia, kwa vile nimeona umetenda bila kuniuliza swali lolote, nitakubariki mpaka uzao wako. Mpaka uzao wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika ile dhabihu tu ya Isaka tukawa tumejishikanisha nazo, sababu nasi ni uzao wa Abrahamu, tukapata baraka. Leo una nafasi nyingine ya kuclaim your blessing, ni sababu wewe ni mzaliwa wa Abrahamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haijalishi umekuwa ukipitia magani, na hapa hakuna doubt. Na kama unataka kupatana na hizo, hebu ondoa doubt, weka faith. Na kama hauna imani, nitakushikia imani. Kama ule jemedari aliyekuwa mtoto mfanyikazi wake akiwa mgonjwa, akaambia Yesu, usikuje kwangu, sababu mimi husema wewe nenda pale na urudi, na anaenda na arudi. Akamshikia imani. Yesu akamwambia kwamba na umpate kama amepona. Leo kuna watu tutashikia imani kama wewe hauna imani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Mungu atatenda katika maisha yako.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Vitu vingi wakati ambapo hatuko ndani ya Kristo huwa zinatupotea. Wakati hatukuwa ndani ya Kristo, kuna mali mingi, kuna vitu vingi tulipoteza. Karibu hata tufike mahali tupoteze uhai. Lakini Kristo akatuita, na alipotuita akatuweka katika zizi lake, tukawa tunamtumikia, tukakubalika kwa ile damu. Sasa tunazo nguvu za kudai, tunaye uwezo wa kudai chochote kilichopotea wakati ule. Ni sababu Isaka anatufunza ya kwamba hata kama Ibrahimu alipokufa wao wamefukuzwa na Wafilisti, baadaye mfalme aliona ya kwamba hawezi huyu Isaka, akamwambia we tuondoke. Haijalishi sasa, kile kinajalisha ni kile tumebeba. Ni sababu sisi tumebeba Kristo, tumebeba huyo Yesu, tumebeba ngome, tumebeba silaha ambaye ni ya kulipua.
Yes. Amen. Yes. Yes. Amen.
Ikilipua hiyo, inaporipua hakuna kitu kinabaki.
Yes. Yes.
Yes.
Ikianza kulipua inamaliza kila kitu, inafunga,
Yes. Amen. Yes.
Hallelujah.
panapatikana njia.
Yes.
Hallelujah.
Oh, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Haijalishi, haijalishi pawe pana njia, pawe pasipokuwa na njia.
Yes. Amen.
Nimejiangalia vifaru vikipita wakati wa vita, hazingojagi zipite kwa njia, zinapitaga hata kwa manyazi, zinateremuka kwa maji, zina nini, zinapanda, hazijali hata hakuna njia. Haijalishi tunahitaji njia, lakini tukiwa na Yesu hatuhitaji njia.
Yes. Yes.
Ni sababu
Yes.
Amen.
alisema yeye ndiyo njia ya kweli na uzima.
Amen.
Amen.
Tunapoenda kwake, tunapoenda kwake, tunapoenda kwake,
Yes. Yes.
Hallelujah.
anatengeneza njia.
Amen.
Halo, ni vizuri kusema Bwana Yesu asifiwe.
Hello.
Amen.
Amen.
Wale matajiri huwa wanakupa kazi, haijalishi, haijalishi watakuona namna gani, lakini Mungu akiwa ndani yako atakupa kazi.
Yes. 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 Amen. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kile kinajalisha ni kuwa uko na Yesu ndani yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu yu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Leo tunafungulisha, wapende wasipende.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Mali yako mahali ilienda, kazi yako mahali ilienda, inarudi.
Yes. Amen.
Ambie mwenzako ni mwambie na kikwenyu, mwambie nira coka indo.
Niracoka.
Ongea hata kama utaongea na Kimeru wewe. Ongea na Kimeru ndio uweze kuongea vizuri. Ongea Kimeru wewe.
Yes.
Ndio hiyo laini ingie vizuri, mapepo zijue za kwenyu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ongea Kikamba. Ongea hiyo Kikamba, waambie ni sio.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Zinarudi.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haijalishi ile furaha uliyokuwa naye inarudi siku ya leo kwa jina la Yesu.
Yes. Yes. Amen.
Kai, mngejua ule mtu tunatumikia na ule Mungu tunayemtumikia sio Mungu wa uoga.
Amen. Mm-hmm.
Mwambie mwenzako ile gari, hata kama uko na gari na kama una wewe hauna, mwambie kile kilifunga gari yangu inakuja na wewe uko naye.
Yes. Amen.
Kile kiohete gari wenge nikio kila hiyo ndio tunaenda kuchukua.
Yes. Amen.
Ah!
Yes.
Sababu hujafika mahali unataka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hujafika mahali
Unataka.
unataka. Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Tutare turandika thigari igĩrĩ harĩa cia kũrora ngari, kazi bado.
Yes.
Leo ndio tutavunja hiyo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Tunaenda kuvunja leo kwa jina la Yesu
Hallelujah.
Kwa jina la Yesu.
Kristo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haijalishi, haijalishi kile kinafunga, kile kinafunga siku ya leo, kipende kisipende, kinaondoka.
Yes.
Ni sababu sisi tuko na Yesu, na Yesu atatenda, ataondoa barriers, ataondoa mitego.
Yes. Hallelujah. Hallelujah. Yes.
Tutafika pale, wapende wasipende, tunaenda
Yes. Yes. Hallelujah. Yes.
Yes.
mpaka maisha yetu iko sawa.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Thank you.
Yes.
Mwathani agocwo.
Amen.
Mwathani agocwo.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Mwathani agocwo.
Amen.
Amen.
Hivyo ndivyo ilivyo.
Yes.
Haijalishi shetani amekutisha mara ngapi, haijalishi unajua kuna wengine hata wakuenda Christmas.
Yes.
Si kweli?
Amen.
Aliangalia hivi, akaona vile watu wao wanamchukuaga, akaona hata hana chochote. Sasa hata akifika huko hataona ye kama kitu. Akakaa tu akajikokota na tutoto twake. Na kuambia siku ya leo hizo pepo zinaenda kuondoka.
Yes.
Jesus.
Watakuita wapende wasipende, wenyewe ndio watakupigia simu wakikwambia tunataka utupange.
Yeah. Yes. Yes.
Ni sababu wewe umejua kupanga.
Hallelujah.
Ni sababu wewe umejua kupanga.
Hallelujah. Hallelujah.
Hata iwe ni wachawi, warogi,
Yes.
Yes.
mwaka huu tunatangaza hakuna atakayesimama mbele yako. Ni sababu hiyo warogi, wachawi waliofunga njia zako, Bwana ameahidi anaenda kuwaondoa
Yes. Yes.
Oh yes.
katika maisha yako.
Yes.
Hallelujah.
Oh yes.
Amen.
Yes. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yes.
Wachawi watasikia wivu na hakuna kenye watatenda.
Mm.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Waliokushikilia wivu
Yes.
Yes.
watakuangalia na hakuna kitu watakaete.
Fine.
Wataona ukiinuka, wataona wakijaribu kusema hawa waliisha wanashindwa gai.
Yeah.
Gari ile gari ni kupewa amepewa ama ni yake. Hawatajua, hawatakuwa najua, lakini wewe utafungua kioo, wasalimie kidogo, waambie ni mimi, ni mimi, ni mimi, ni mimi niliyokuwa sijulikani.
Yeah. Yes. Yes.
Ni vizuri saa zingine kufungua kakioo kidogo, unajua zinawekwa tint.
Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Amen. Yes.
Fungua saa zingine, fungua kidogo, mwambie hello Mungu tu.
Yeah. Hello.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Leo kuna mtu ambaye anaenda kunyakua mambo ambaye yalipotea,
Yes. Yes.
Yes.
vitu vyake vilivyopotea,
Ah, yeah.
Yes.
nyumba yake iliyopotea.
Yes.
Yes.
Kristo ananiambia nikwambie ya kwamba sikia sasa, simu imepigwa, simu ndiyo hiyo, simu ndiyo hiyo imepigwa.
Yes. Yes.
Yes.
Mungu ameniambia nichukue kwa niaba yako
Yes.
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 nikwambie hivi, Mungu amesema, Mungu amesema siku ya leo yale mateso ulikuwa unateswa
Yes. Yes. Yes.
Yes.
na maovu na mapepo yamefirisika, haina nguvu tena,
Yes.
Yes.
haina uwezo tena,
Hallelujah.
Amen.
haina nguvu tena.
Yes.
Baba kuinua mbele yao.
Yes.
Amen.
Yes.
Yes, Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hivyo ndivyo.
Yeah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hivyo ndivyo ilivyo. Haleluya. Hivyo ilivyo. Hivyo ndivyo ilivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo ndivyo ilivyo, haijalishi. Unajua kuna watu huchunguza mtu vile anafanya kila wakati. Unajua hawa Wafilisti waliona hawa jamaa wamebarikiwa, wakaanza uchunguzi, wakachunguza, wakaona kumbe mbuzi zao, wakati hiyo kulikuwa mambo ya mbuzi ndio ilikuwa pesa. Wakaona mbuzi zao na ng'ombe zao zinakula vizuri, zinashiba, zinazaana sababu zinapata chakula. Waona kitu ya kuwafanyia ni kuja kuharibu hizo visima na kuvisika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Naye Isaka akajua vile baba yake alivyokuwa anafanya. Akajua kitu ya kwanza, nitaenda mbele za Bwana na kondoo wangu na mbuzi wangu nimchinjie Bwana, nitoe dhabihu, naye Mungu atanisikia, alafu niende sasa niweze kukaa katika njia ya Bwana. Na wale hawakujua siri ati ya kwamba Isaka ametoa dhabihu. Walipomuona ule king akaanza kusema hapana, huyu mtu ana nguvu zingine, muondoe hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Muondoe aende. Na alipoenda akapewa nafasi ya kufukua zile visima vikiwa vitatu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haijalishi kitu kilipotea kimoja, lakini wakati wako wa kurudishiwa utarudishiwa zikiwa double double. Haijalishi zimepotea muda
Yes.
Amen.
mgani.
Amen.
Haikujalisha Isaka alikaa muda gani kama anapata mashida, lakini siku moja Mungu akaongea na yeye, akakumbuka baba yake vile alivyokuwa anafanya. Ambia mwenzako siku ya leo,
Siku ya leo.
wewe ndio Isaka wa siku ya leo, sababu uko hai. Sadaka hazipewi aliyekufa. Bwana Yesu asifiwe. Utajiri wa baba yako haupeani wakati amekufa, lakini aliye hai ndiyo hutumia hiyo mali.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa kile Mungu, na ujue wakati ambapo Isaka aliendelea, baadaye alijengea Mungu madhabahu. Kwa kila mtu wa kujengea Mungu madhabahu ni mtu ambaye ni maskini. Shida wewe unajengea Mungu madhabahu lakini hujajijua wewe ni mtu aliyebarikiwa. That's a problem. Mtu anayejengea Mungu madhabahu sio mtu ovyo ovyo, ni mtu ambaye amebarikiwa. Leo umejengea Mungu madhabahu siku nyingi na Bwana amekukubalisha umjengee. Na roho wa maskini uko ndani yako kila wakati unakufuata. Bwana Yesu asifiwe. Hizo ni roho, na ndio tumesema zipende zisipende zitaenda. Sijui zitatokea dirisha ama ile mlango ama zitatokea hapo juu, lakini leo ni leo lazima ziende. Lazima ziende.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anti safari yako ipende isipende, kile kilichofunga lazima kiondoke.
Amen.
Unaenda.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haijalishi. Haijalishi. Mungu hatumii mtu ni sababu ametoka kwa utajiri. Mungu hatumii mtu ni sababu ametoka kwa umaskini. Mungu anatumia mtu ni sababu anajua kutii na kutoa dhabihu zake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anamtumia na Mungu anakuja kukutumia ni sababu hauko hivyo. Mungu hajakuleta hapa kwa niaba tu ukae hapa. Mungu amekuleta ni sababu anataka kukushirikisha kwa mambo yake, kwa utajiri wake, kwa kuinuliwa kwake, kwa baraka zake. Mungu anataka kukushirikisha kwa mambo yote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haijalishi, ndio sababu umeletwa. Otherwise kama hakungekuwa kitu hatungejuana, haungekuja hapa. Hapa kuna kitu ambaye Mungu alikutu ukichukue. Usipokuwa rada, lakini leo hata wale wasikokuwa rada, leo nitawachukulia imani. Ninasema hivi na usikize vizuri. Sijui kama unasikia. Ni uraigua.
Yes.
Haijalishi, haijalishi. Sikia, haijalishi imekuwa kwa muda gani ile shida unayo, hata kama ni magonjwa. Haijalishi.
Yes.
Nasikia niko na upako wa kuguza tu upone. Sisi nimesema nitashikia wengine imani. Pone kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Mwathani agocwo.
Amen.
Haijalishi kazi yako unataka pesa ngapi. Haijalishi. Haijalishi hiyo barrier, hiyo barrier inaenda kuondoka. Haikai tena. Na Sunday, kuanza Sunday testimonies kuendelea mwaka mzima.
Yes. Amen.
From Sunday mwaka mzima testimonies.
Amen.
Watu watatoa testimonies hapa mpaka wengine wanaona ni kama uongo.
Yes.
Lakini mimi nitakuwa mshuhuda sababu nawajua wote.
Amen.
Hivyo ndivyo ilivyo. From Sunday to tarehe ngapi sijui ni ngapi mwaka hii. Testimonies every Sunday. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa ni mahali pa kuponea.
Yes.
Iwe ni kansa itaponea hapa.
Yes.
Haijalishi, kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Bwana Yesu.
Amen.
Hivyo ndivyo Bwana anakusudia kufanya kanisa hili.
Yes.
Mwaka hii tunafanya wedding hapa, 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 hapa.
Yes.
Hapa. Mwaka hii. Maharusi, guy.
Wa 20.
20, 20.
Wachungaji wa Gerari wakagombana na wachungaji wa Isaka wakisema, maji haya ni yetu.
Yes.
Ndipo akaiita jina la kile kisima Eseki, kwa sababu waligombana naye. 21. Wakachimba kisima kingine, wakagombania na hicho tena, akakiita jina la Sitina.
Stina.
22. Akaondoka huko akachimba kingine, wala hicho hawakukigombania.
Yes.
Akakiita jina lake Rehobothi. Akasema, kwa kuwa sasa Bwana ametufanyia nafsi, nasi tutazidi katika nchi.
Yes.
Akachimba kisima kingine. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akakubali akinywe na akinywe akiwa ametulia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninaongea na wale ambaye pengine mioyo yao imekuwa katika hali ya kuvunjika. Hawana furaha katika kumtumikia Mungu. Hawajui maana ya kumtumikia Mungu. Wanaona tu watu kanisani, na hata wakifika nyumbani wanashindwa wanaenda kanisani kufanya nini. Bwana Yesu asifiwe. Hawana kuelewa. Wanakuja tu sababu kanisa lazima tuje. Kuna kitu Mungu ataenda kuweka ndani yako. Na akikiweka utaweza kumtumikia Mungu kama vile ulivyo wewe mwenyewe penda kumtumikia. Na unajua Kristo wakati ambapo anataka umtumikie, kuna vile ufanya maisha, pengine maisha inakuwa na shida, pengine maisha inakuwa na ukosefu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akiingia ndani yako anaanza kuleta urejesho. Siku ya leo ni sababu ni siku ya urejesho. Na Bwana anaenda kutenda mambo makuu katika maisha yako. Mikono yako ama mikono ya wengine ambayo walikuwa wanajaribu kuweka kazi inaisha. Leo Mungu anaondoa hiyo kifuli iliyowekwa na shetani. Hakuna kazi ambayo unajaribu inasimama. Mungu anaenda kutoa kifuli. Na sio tu kutoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni vizuri hata kukata ile kifuli isichomwe tena. Kwa hivyo maisha yako kama imekuwa imefungwa, unajaribu haya yanakushida, unajaribu hii inakushida. Leo ni siku ambaye Mungu anaenda kutia muhuri ndiposa ukubalike katika kazi ya mikono yako.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ile kazi ambayo unafanya, kile tu utafanya ni kuweka bidii katika kumtumikia Bwana. Ukishaweka tu bidii na ukae katika njia za Bwana, Bwana atakutumia mwaka huu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana atakutumia kwa njia kuu mwaka huu. Atakutumia. Atakutumia hata kubariki wengine. Atakutumia wewe. Ni sababu kuna nafasi kubwa ambaye Bwana anataka kutumia watu wengine hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.